Tulikubaliana na mawazo ya wizara, lakini bado tunatazama kwa sura mbili. Swala hili la kuweka kwamba wapi waondoke mara moja na wapi baada ya miaka miwili, utekelezaji wake tumetafakari kwa makini. Maana ni jambo ambalo kwanza litachanganya wananchi, alafu tutawapatia fursa mwanya wa kupinga au kubisha. Sisi mkoa tumejiandaa na wizara, tunaomba mkubaliane na mawazo yetu sisi mkoa. Hawa wananchi wote waondoke kwa wakati mmoja, ili kusudi eneo la kule wananchi wengine watapeliwa. Wale wengi tumefuatilia, wale waliolipwa fidia hawako hapo, wengine wamejenga nyumba, wameweka wapangaji, wameondoka. Kwa hiyo sisi mkubaliane, tunaomba sana wizara mkubaliane na sisi mkoa, wananchi hawa tuwape maelekezo wote waondoke wakati mmoja. Kuwatengeneza makundi inaleta mwanya, na tumejipanga hivyo. Jumatano baada ya vikao vyetu vya RCC na bodi ya barabara, Jumatano tuna mkutano mkubwa hapa kuwapa maelekezo ya kupisha. Bila hivyo feasibility study ambayo inaendelea kwa ajili ya ku-upgrade bwawa hili itatuletea mchanganyiko. Sababu kama kuna watu wako katika maeneo haya, na bahati nzuri wako kwenye catchment, lakini hawa ambao wako upande wa pili wa barabara watazidi kuongezeka. Kwa hiyo lazima tuingie feasibility, tuache process ya feasibility iendelee vizuri.
Tupo mawaziri, yupo waziri wa TAMISEMI, waziri wa maji, waziri wa ulinzi, waziri wa mifugo, waziri wa kilimo, waziri anayeshughulikia mazingira na maliasili na mimi wa ardhi. Tumekuja, tumeanza leo ziara hii, tunataka kuja kuangalia bwawa la Mindu ambacho ndio chanzo kikubwa cha maji hapa mjini. Lakini hapa tumekuja kujifunza juu ya confusion ya matumizi ya sheria ya mita 60 na mita 500 dhidi ya mabwawa na mito. Kwa hiyo tumesikia maoni ya mkoa kwamba kuna watu ambao mnataka kuwaondoa wako ndani ya mita 60 kando kando ya mito inayoingiza maji kwenye bwawa, lakini kuna watu ambao wako ndani ya mita 500 kiwango kinachotakiwa ndani upana kuja kwenye bwawa ambao mnataka kuwaondoa. Kwa hiyo sisi tumekuja kujifunza. Sisi tunajua hamtafanya jambo hilo, na hii nataka kusisitiza hiyo operation yenu msimamishe mpaka atakapowapa kibali waziri. Na shauri mkoa mpeleke maoni yenu ya operation hiyo kwa waziri wa maji. Yeye akitoa kibali ndo mfanye hayo, msifanye sasa. Kama mlikuwa mnataka kufanya kesho kutwa, msifanye mpaka kwa kibali cha waziri. Habari ya kuwaondoa watu. Lakini mipango hii meya nimemuona hapa. Watu hawa walianza kujenga nyumba, mnawaona watu wa mji. Na inawezekana wengine mmewapimia na hati huku mmewapa. Kwa hiyo zuieni sasa, kwa sababu tunataka kuchukua hatua, lakini mamlaka za miji hapa mzuie sasa watu wasiendelee tena kuongezeka hapa. Kwa sababu hakuna mtu anayejenga hapa asiyeonekana, na mmesema ni eneo la mji. Watu hawaruhusiwi kujenga bila vibali, hawaruhusiwi kujenga maeneo yasiyopangwa na kupimwa, tena sembuse ambalo eneo ambalo limeshalipwa fidia na limezuiliwa kwa sheria. Kwa hiyo wakati mnajiandaa kuandika, bila shaka mkoa utaandika kwa waziri wa maji ili waziri wa maji atoe kibali na maelekezo ya namna ya kuhamisha watu. Lakini kama mlishakubaliana kwenye kamati ya ulinzi na usalama kuhamisha watu, msifanye sasa mpaka mpate kibali kutoka kwa waziri wa maji. Huo ndio wito wetu. Sisi tumekuja tu hapa kutafakari, kusikiliza, lakini tunafikiri waziri wa maji atawashauri zaidi ipasavyo njia bora ya kutekeleza zoezi hili.
Ipasavyo. Yep. Mm.